Mambo ni poa.
Mambo ni bomba ama inakuwaje?
Nina siku sijaongea kupitia Double Mix.
Haitakuwa mbaya sana kwa maana sisi na wewe ni kitu kimoja, alafu tunafanyaga vitu vizuri. Sasa sijajua leo inakuwaje, unakuwa unatumbukia katika Double Mix ya Kibabe wakati sisi tushazoea kuona wewe kila siku ya Jumamosi kwenye Tetemo za Pwani. Piga ile moja kwanza, Tetemo za Pwani. Chukua mic vizuri hapa.
Halo.
Naitwa Maria Philbert ke mama kubwa, mtoto mnato, mtoto mrito kabisa, sina shula kapeti, jumkavu chini maji maji.
Bado sijasikia.
Sasa si ndio ameniambia zile swaga za Tetemo za Pwani.
Sijazisikia. Yani
Ala.
Mama kubwa.
kichukue kwanza, kichukue hicho.
Yaani maana yake unazungumzia huku juu.
Kichukue hicho. Kichukue hicho.
Jamani.
Unatakiwa uzungumzie hapa.
Tetemo za Pwani mama nini?
Naitwa Maria Philbert ke mama kubwa, mtoto mnato, mtoto mrito kabisa, sina shula kapeti, jumkavu chini maji maji.
Kuna chini maji maji.
Najiamini kila idara kwa sababu nimekamilika.
Halo.
Sasa yani kwamba mimi kuna vitu vingine ambavyo sivielewi. Leo kwenye show ya Kibabe tumezoea kwamba kusikiliza kule. Imekuwaje kwamba ukaje muundani leo ukasema unataka useme ile minato sio na nini yani
Atupe surprise.
surprise.
Nimewafanyia surprise wapenzi wasikilizaji wa Radio Kwizera FM, hasa
Yeah.
Double mix show ya kibabe.
kupitia hasa kupitia ndio nilikuwa naelekea ukanyesha jamani,
Au kanyesha
Ungepinda
kupitia
anakuwekea maneno, anakuwekea maneno.
ananiazima maneno.
achelewe kuanzisha mipasho.
Na tunakujua.
Oh,
Yep.
Sasa nikaona niwafanyie surprise wasikilizaji wa Radio Kwizera FM kupitia kipindi cha Double Mix show ya Kibabe.
Yeah.
Lakini pia natumaini huko nje kuna msikilizaji atasema inakuwaje tena mama mnato nini?
Leo mama Minato kwenye Double Mix.
Kwa hiyo tumepata mgeni ambaye ni Isha Mashauzi ambaye ameweza kutembelea studio za Radio Kwizera FM, na mimi katika mazungumzo yake pamoja na mimi kuhusiana na kipindi cha Tetemo za Pwani nikasema asiondoke hivi hivi, angalau aone na familia nyingine ya Radio Kwizera FM hasa kupitia kipindi cha Double Mix.
Wow. Sawa sawa.
Nisizungumze mengi sana.
Asante sana.
Isha, mama Mashauzi, jike la chui, jike la simba.
Ah, mimi jike la Simba.
Jike la Simba bwana.
Tunataka kusikia naye kuyajua.
Asante.
Nilitaka nisikie na anasemaje.
Kwamba
Maana nimempandikizia jina lingine. Nikasema jike la chui, akasema nimemwazima maneno.
Yaani kampandikizia maneno. Jike la Simba bwana. Mimi mwenyewe nalijua.
Jike la Simba.
Samuel, jina nilikuwa nalijua.
Kwa hiyo kwanza leo mimi nashangaa hii surprise kukutana na Isha Mashauzi katika Double Mix ya Kibabe.
Mm.
Isha, karibu sana katika kipindi cha Double Mix kutoka Radio Kwizera FM.
Asante, nashukuru.
Imekuwaje leo ukaingia humu ndani Radio Kwizera alafu upo Ngara, kuna nini?
Nipo Ngara kwa sababu ya Wanangara.
Yeah.
Wanangara wote tumekuja kwa mara ya kwanza mimi kufika, sikujua kama kuna watu wacheshi, wakarimu, wapenda amani, wapenda burudani. Kwa hiyo yani niko hapa kwa ajili ya kuwa wote watu wa Ngara. Tupo kwa ajili ya show, tumekuja leo na ni kwa mara ya kwanza tokea nimeanza kufanya mziki na miaka takriban 13.
Yeah.
Kwa hiyo sijawahi kufika Ngara.
Hujawahi kufika Ngara.
For the first time ndo hii nimefika. Kwa hiyo nasema nawapenda.
Alhamdulillah, unasema hiyo.
Umeona sasa, na ndio maana nasema kwa watu wa Ngara itakuwa ni surprise kubwa sana.
Namshukuru Mungu. Yes. Kwa mara ya kwanza kufika tu kwenye mji na kuweza kukaribishwa na radio ambayo naamini ndo the best one in Ngara.
Isha. Yeah, yani kwamba katika imani yako yani kwamba weka 100%, 100%.
Yaani sio Ngara tu, kanda ya Ziwa.
Kanda ya ziwa, kanda ya ziwa.
Kanda ya Ziwa.
Yeah.
Okay, safi. Nilikuwa nasikia sikia tu lakini sikuwahi kuona. Kwa hiyo leo kwa mara ya kwanza nimefurahi kuwaona, kazi nzuri, nawapenda na ndio maana niko hapa.
Yeah.
Hali ya hewa ya Ngara unaionaje?
Kwa mchana na kuona kama Dar es Salaam, lakini jioni nahisi kama niko Marekani hivi. Maana hali yake lazima uongeze ongeze vitu kidogo mwilini ndio utaweza kuishi.
Isha, ulivyofika Ngara, nini ambacho umekishangaa tofauti na Dar es Salaam ama katika maeneo mengine ambayo umepata nafasi ya kuyatembelea?
Kikubwa nilichokishangaa ni usiku kuchelewa kuingia, alafu asubuhi kuwahi kukaribia.
Usiku kuchelewa kuingia.
Maana mpaka saa 1:30 jana naona bado kweupe. Wakati kwetu saa 1:30 watu wakiwa barabarani wanawasha taa, lakini huku tunatembea bila taa.
Yeah.
Yaani jua limeanza kuingia sio saa 2 kitu kama hicho. Kwa hiyo ni kitu kimoja ambacho hata nikiwaambia kwetu huko naambia jamani huku jua limezama muda huu, wanashangaa.
Dar es Salaam.
Hivyo. Yes, ndio kitu kikubwa ambacho nimekiona. Na mazingira pia nimeyapenda.
Isha, katika moja ya vitu kwa tunavitembelea tembelea hapa katika mtandao wa kijamii tumeona kuna ngoma ambayo umeita Nabembelezwa ama Bembeleza?
Nibembeleze.
Nibembeleze.
Yeah.
Imekujaje sasa hiyo Nibembeleze?
Nibembeleze, mimi napenda kubembelezwa.
Asante.
Okay.
Na ndio leo nimekuja kuwabembeleza Wanangara.
Okay.
Aha.
Yeah, kwa hiyo watarajie vitu vingi vizuri.
Yeah.
Naamini kila ninachokitoa kinakuwa kizuri na hii pia itakuwa nzuri zaidi.
Sawa.
Tumeona kwenye Nimpe Nani mpaka kwenye Nabembeleza kuna gap.
Yeah.
Kuna gap kwa sababu mimi bado niko kwenye taarab, so siwezi kusema naenda tu kwenye Zingzong pekee. Kwa hiyo ili gap ilikuwa ni kwa ajili ya kutengeneza nyimbo za taarab, nilipomaliza ndo nikarudi tena kwenye hizi nyimbo za mchanganyiko.
Utofauti wake unauonaje? Wapi panakaa vizuri? Soko lake unalibebaje?
Naweza kusema taarab ni ina soko kwa sababu ndo mziki mama na ndo mziki ambao umenitoa mpaka watu kujua kwamba huyu ni Isha Mashauzi.
Yeah.
So siwezi kukataa mziki wangu eti kwa sababu nimekuja kwenye mziki labda tuseme Bongo Flava, no.
Yeah.
Lakini nia yangu ya kwenda kwenye mziki mwingine ni kutanua wigo wa biashara yangu, of course.
Kwa tutegemea siku moja Isha Mashauzi atafanya mziki wa hip hop.
Of course.
Hapo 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 hapo, kabla tujakwenda mbali.
Hapa
Kabla tujakwenda mbali, Isha umesema kwamba unaweza kufanya muziki wa hip hop. Leo ni freestyle.
Yaani sio hip hop tu, chochote kile ambacho naweza kufanyika kinafanyika tu.
Yeah. Leo tufanye, yani hii imekuwa ni surprise.
Na iko siku nikamweza kaimba hata gospel.
Sawa, kwenye hii surprise ya leo, hebu tupatie kidogo chochote kile kama kuonyesha kwamba Isha yani kwamba ni hatari, yani leo Ijumaa tukasema Isha karibu sana Kagera, karibu sana Ngara.
vibe. Yaani kwamba leo Ijumaa.
Tunachukiana kwa sababu hatujajuana na
Oi.
Yeah.
hatujuani kwa sababu tunatengana.
Yeah.
Dunia ni nzuri, walimwengu ndo hawana maana.
Yeah.
Hivyo yani.
Bwana anaitwa Isha Mashauzi, tuko naye hapa leo kama yes, amekuja kufanya vitu vyake vizuri katika wilaya ya Ngara, lakini kubwa zaidi, kipi ambacho ungeweza kuambia watu wanaokusikiliza hivi sasa kupitia Radio Kwizera FM?
Queen of the best melody. Yeah. Kupitia Radio Kwizera FM mimi nawaambia tu kwamba nawapenda na ndio maana niko hapa.
Yeah.
Lakini pia kwa mgeni akija kwenye mji lazima wenyeji wawepo kwa wingi kuweza kumpokea.
Yeah.
Na toka jana nimepokelewa vizuri, nimekula chakula kizuri, nimeenjoy, nimelala hoteli nzuri.
Sawa sawa.
Na mpaka sasa hivi nashukuru Mungu niko vizuri, it's because watu wamenipokea vizuri. Kwa hiyo naamini baadaye wakija kwenye show ambayo ndo haswa iliyofanya tuje kufika hapa Ngara, basi wataweza kuenjoy vitu vizuri ambavyo siku zote walikuwa wanasikia tu, labda wanaona kwenye social media na vitu kama hivyo, lakini leo watakuja kuona live.
Yeah.
Mimi nawapenda na ndio maana niko hapa Ngara, mbali from Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Kiukweli kwa siku moja nafikiri ni more than 12 hours, eh?
Hawajampa mgoligoli.
Yeah.
Mgoligoli.
Yes.
Hawajampa
Maria naye.
Kuna kitu kinaitwa okay sawa.
mgoligoli.
Hiyo najua kwa Isha haviendani.
Vitu gani?
Sasa ndio anavyomkaribisha mgeni.
Kutokana
Wanamuonyesha utamaduni wa sehemu husika.
sawa. Kuna utamaduni, kuna vitu vya asilia vya kwa mkoa wa Kagera lakini pia kwa Ngara. Sasa kidogo nikitizama hali yako na mida fulani tulivyopita sehemu tukaambiwa bwana Isha amekwenda kupata pointi kadhaa baraka.
Kinywaji
Hicho alizungumzia kinywaji cha wilaya kwa Ngara kinaitwa mgoligoli.
kwa Ngara. Mgoli.
Sasa kidogo tukasema da Isha sijajua.
Ni asili ya pombe. Sasa uzuri ni kwamba situmii pombe.
Asante.
Umeona basi hilo ni jibu tosha. Isha, kwa
Asante.
Lakini wakija wanunulie maji fresh tu.
dakika moja. Kwa dakika moja utambulishe na ngoma yako hii mpya ambayo tunazungumzia ambayo imefanya na maudhui ya Bongo Flava. Kwa dakika moja tu.
Heshima busara ndo ananichanganya, mimi kwake sijiwezi, yajuagi kuzira wala kudanganya, mi ndo taipu yake sijamu oversize, ye changu kipepeo ni ua lake chaguo, moyo wake sio nguo ni ufanyie mipasuo, jamani nimeona wengi ila ye kwangu ndo kingi, kama breki na gingi, kwake sitaki shiringi, kwenye gizazi namuona nuru yangu inanoga nazi, akiwa karibu yangu Mola lindie roho yangu.
Aha. Aswa. Mambo si ndo hayo. Hatari. Aha.
Hivyo bibi wangu nibembeleze.
Asante.
Oi!
Wewe ushawahi kubembelezwa?
Nibembeleze.
Mie. Bwana hilo swali gumu Isha hiyo.
Mara ya mwisho kwanza umuulize tu, mara ya mwisho kubembelezwa ilikuwa lini?
Hilo swali gumu. Hilo swali.
Mara mwisho kubembelezwa lini?
Jambo nataka kunirudisha mbali.
Ah ah, basi sababu.
Bwana DJ Fire twenzetu gonge nibembeleze kutoka kwake Isha Mashauzi.
Yeah.
Hatari. Mashauzi.
Tena umekuwa na hivyo.
Sasa si ngoma jamani tunaimba, eh?
Amenoga. Piga picha kanogewani kama shika kamera kwa mkono mmoja anza.
Jamani tupo na Isha Mashauzi.
Unachukua vipi?
Leo hii ni clip na picha. Hatutaki picha jamani.
Sasa nyie hamtaki picha, mimi naomba nipige picha.
Njoo mpige. Njoo mpige, njoo mpige. Akatiwa tuna
Utanikumbuka na mimi kwa sababu nampendaga sana.
Sio mpige tu picha na kwenye show mwende.
Tutaenda.
yaani mpaka picha ni nyingi hivi hatari.
Maria kakimbilia wapi?
Maria,
Mbele to give thanks wanalilia huko. Maana time yao sio.
anakuita Samu. Samu anakuita.
Asante, alafu tuende naye, mwende naye mkafanye.
Kwa hiyo wewe Maria, njoo shika sasa hapa na mimi niimbe.
Washa mic tena. Sina tutampa nafasi ya kuaga, si ndio?
Okay.
Unaisikiliza ngoma hii ambayo leo hii imetambulishwa hapa hapa live na Isha Mashauzi, na kuna mengi zaidi ambayo Maria Philbert atakuja kutuambia kuhusiana na Tetemo za Pwani siku ya kesho. Yeah, Maria.
Lakini kabla ya Malia basi, nimesikiliza ngoma Nibembeleze Isha Mashauzi.
Yeah.
Isha, tumeona wasanii wengi wanakuwa wanaachia ngoma, wanamaanisha kwamba hii nimetoa kwa sababu ya kitu fulani. Kuna msemaji show mmoja akasema hii nimetoa special kwa ajili ya Valentine. Nibembeleze umetoa special kwa ajili ya kitu gani?
Ilikuwa ni kwa ajili ya Valentine.
Okay.
Lakini pia ni kwa ajili ya wale wote ambao hawapendi kubembeleza wapenzi wao.
Kwa hiyo naamini kwamba Valentine wameitendea haki.
Yes, wametendea haki vizuri tu. Na bado inaendelea kutendea haki kwa sababu mwezi mzima ni mwezi wa kuonyeshana upendo. Yeah, amani na vitu kama hivyo.
Isha, kuna swali gumu umeniuliza, ila ile najua kuna watu watakuwa wamelibeba na watakuwa wameliweka katika mtego sana.
Kwa hiyo unataka ulijibu sasa hivi?
Isha, nafahamu umekuja Ngara kwenye show. Show itakuwa saa ngapi na utafanyia wapi?
Okay, show itakuwa kuanzia saa 2.
Yeah.
Ijapokuwa huku saa 2 ndio jua lina
Ndio linazama.
Kwa hiyo kuanzia saa mbili, mbili na nusu hivi mpaka 3 kamili show inakuwa inaanza. Lakini pia wakumbuke kwamba niko na bendi nzima. Yaani siko peke yangu kwamba nafika pale CD nawekwa yo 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 nimemaliza naondoka, no.
Yeah. No.
Kuna bendi nzima ambayo niko nayo ya Mashauzi Classic, waimbaji pamoja na wapigaji. Kwa hiyo tutakuwa live kama tulivyo hapa sasa hivi kupitia kipindi kinaitwa
Yeah. Double mix.
Double Mix show ya kibabe.
Double Mix, show ya Kibabe.
Hii yani itakiwa uisahau.
Yeah.
Wewe mwenyewe mbabe na wewe.
Show ya Kibabe hivyo. Kwa hiyo
Yeah.
Asante.
New Happy Club, naamini watu wote wa Ngara wanapafahamu. Kwa kuanzia 2:30 3 tukutane New Happy Club, kiingilio shilingi 10,000, tuje kupata burudani.
Sawa sawa.
Nasikia huku kuna watu wengi sana kutoka Musoma.
Yeah.
Sana.
Ijapokuwa Kagera pia ni watani wangu
Kanda maalum wapo.
Na hapa yupo.
na hapa yupo mtani wangu.
Humu ndani yupo.
Kwa sasa tutakuja pale kuoneshana kati ya Wahaya na Wakuria.
Nani mbabe?
Asante.
Hiyo hivyo. Kwa hiyo tukutane pale Happy, yes.
Hivyo ni watani eh?
Tuko
Wahaya na Wakuria ni watani.
Tena wajadi tena wazuri sana
watani.
Afu mbona kama mbeba bango wewe?
kuliko hata Wanyaturu.
Watani, watani,
Wewe mwaya nini?
Kuliko Wanyaturu na kuliko makabila mengine yote, sijui Waha, sijui nini hivyo. Kwa hiyo tukutane pale New Happy Club, naamini wanapafahamu vizuri, tuje kupata burudani kwa mara ya kwanza. Naamini wataenjoy na show na wataelewa zaidi. Na kesho kwenye kupitia
Watabembelezwa.
Tetemo za
Tetemo za
Tetemo
Pwani.
Pwani.
wataweza kusikia mengi kupitia taarab. Kwa hiyo pengine watu wanaona huyu mbona haongei vitu vingi vya taarab, kwa sababu tu
Yeah.
Umeenda
Umekaribisha.
nimechanganya maneno yani Bongo Flava na
umekuja kwenye show ya kibabe.
Lakini mimi nilikuwa napenda
taarab, show ya Kibabe.
Yeah.
mwishoni mwishoni hapo watu wage mwanamke mwanamke mpango mzima upo.
Hatari.
Asa sisi tuna yani hiyo Isha mwenyewe unajua kashasema kwamba yeye anaweza kafanya hip hop, anaweza kafanya nini, kwa hiyo kuna mengi zaidi.
Alafu ndo kizingatia. Alafu ndo sifa ya msanii eh?
Sasa
Yeah.
Yeah.
sisi ni wanawake, wanawake tunaweza. Isha ametoka kote huko Dar es Salaam mpaka kuja Ngara hapo. Nafikiri ni nani?
Yeah, sio mchezo.
Yeah.
Hata hivyo mwanamke ni mpango mzima bwana.
Mwanamke mpango
Mi
Eh, vipi?
mzima.
naamini hizo nyimbo zote watazipata baadaye. Yaani zote zile kali, kuanzia Mama Nipe Radhi, Nani Kama Mama, Tugawane Ustaarabu, Kismeti, Nimpe Nani, anataka kupewa na mimi basi aje.
Yeah. Isha anaelewa. Isha safi sana. Sawa sawa.
Tukutane Happy tupeane.
Ila mimi bwana sawa tu, haina shida, nitaendelea hivyo hivyo ingawa limenichoma kwenye moyo.
Ingawaje hujawahi kubembeleza.
Limenichoma katika moyo, nalibeba, haina shida, haina shida.
Pole, pole, pole.
Isha, sisi tukushukuru sana, lakini pia karibu sana, karibu sana Radio Kwizera FM ukiwa na wakati mzuri, karibu sana kwetu kabisa.
Hamna maneno. Nashukuru sana sana sana. Hamna maneno. Nilompata nitamlinda kama mboni ya macho yangu macho.
Aha.
Tukutane baadaye.
Asante.
Bwana Maria, asante sana kutuletea surprise Friday hii hapa,
Earphone.
Haya, asante asante.
na ndio umeshafunga wiki.
Nimefunga wiki hasa nimefunga wiki kupitia Double Mix show ya Kibabe. Kwa bonge la surprise.
Bwana, asante sana. Kesho sisi tutakuja na nyewe.
Tokea mwaka uanze haijatokea.
Haijawahi kutokea. Juhudi zinaonekana, juhudi zinaonekana.
Ah, kwa hiyo mama tuponde kabisa eti.
Haya.
Juhudi zinaonekana.
Na mimi nipige na Mashauzi Class.
Yaani kama tupe kabisa hapa.